Katika eneo hilo la Ukambani, na ni kwamba viongozi wa kaunti ya Kitui wanalaumu idara ya usalama kwa utepetevu katika kukabiliana na ongezeko la mauaji. Katika miezi miwili iliyopita, wanawake wanne na mwanaume mmoja wameuliwa katika maeneo tofauti ya kaunti hiyo. Kamishna wa kaunti Erastus Mbui amethibitisha kuwa baadhi ya washukiwa tayari wamefikishwa mahakamani na kuonya kuwa serikali haitavumilia vitendo vya ukatili hasa dhidi ya wanawake.
Mama ngokethanisya vu mbee wa kana.
Mimi nakupeana onyo. Najua kuna wamama wamekuwa raped pale Kitui Central na wameuawa wengi sana, na mimi nataka kupea security warning. Tunataka kusikia mwenye anafanya hiyo kitendo ameshikwa. Hatuwezi kubali wamama wetu wauawe kiholela holela, hatuwezi kubali hata kidogo.
Kila kesi kati ya hizo nne ambazo zimetokea inachunguzwa kivyake na hatu ichukulii kama kesi ambazo zimetekelezwa na mtu mmoja. Kwa hivyo hatuwezi kusema ni kama kuna mtu ambaye analenga na kuwaua wamama. Tunachukulia kama ni mambo ya jinai na ni ile kiwango inafika ya kwamba kuna mizozo tofauti tofauti, ingine inahusika na mambo ya property ama mali kama mashamba, na kuna yale yanahusikana na mambo ya mapenzi. Kile ningesema kwa wakati huu, kesi zimepelekwa kotini na bado zinaendelea kuchunguzwa, na katika uchunguzi lazima tuwe na ushirika katikati yetu na wale ambao tunahudumia. Ndio tutasisukuma, lakini pia tungetoa mwito kwa wananchi kwamba kama kuna jambo ambalo unajua, but mambo haitaendelea kuwa kama kawaida, itabidi tubadilishe ile njia tumekuwa tukitumia ili kuhakikisha kwamba kila mwananchi wa Kitui ako na.
Kwingineko, wafanyabiashara wadogo